Mambo ni mazuri sana. Unamwagilia moyo, unafurahi ukiwa na Simba. Ukataa Simba basi ujue umekataa maisha. Na hakuna furaha nzuri kama ukiongozwa na Mtanzania mwenzako chini ya Rais Mama Samia, rais wetu mpendwa, ila chini ya kocha bora Guardiola Mgunda.
Mechi moja
Sio mechi moja kaka. Toka achukue timu.
Mechi ya leo ndio nakupa kiburi.
Za ndani nakupa. Toka achukue timu za ndani. Hajawahi kufungwa.
Ha?
Toka achukue timu. Kaenda Zanzibar si wapi? Toka achukue timu. Kwa hii ni furaha kubwa. Ndugu zetu wana Yanga wana makocha watatu. Wanaingia hasara kila siku. Pameti, pameti, pameti. Hii ni hasara kubwa. Ila Babla ameangalia mbali. Mbona watu wanafungwa na timu za mkoani na kuaje? Kumbe ni uchungu wa Tanzania. Ni nani hapa ambaye ana uchungu na nchi yake? Tukagugo Mgunda. Ongoza timu. Kwa waliokuwa uwanjani leo ameangalia game. Alipigwa pira manyamanyama. Usi. Hatari.
Performance ya kikosi unaizungumzia.
Ah, sasa mimi tena wewe. Mimi Simba nasikia raha sasa wewe sikia raha.
Wewe tuambie sasa.
Si roho mbaya hii.
Kwa hiyo kwa hivi sasa
Mimi Simba nasikia raha, wewe sikia raha. Mimi naingia leo na ndege ya saa 10 kwa sababu ya mechi hii. Unaangalia sasa muda huu hapa niko Arusha. Nachukua ndege hapa. Tapo ni wai game sababu nilijua haya. Mgunda, hatari wewe mtu wewe.
Kwa apewe timu.
Ah, so apewe timu, ulinzi na gari na nyumba.
Kwa hiyo chini ya Mgunda makosa tena basi.
Mgunda Matola hapa. Hatari kaka.
Na enjoy.
Furaha kubwa. Mimi leo nikuja chai yangu mpaka imepoa. Chai imepoa kaka.
Kwa hiyo
Naangalia game tunaambia.
Pira gani tuliite?
Pira manyama nyama.
Ah,
Hatari. Na hii ni furaha kwa sababu naambiwa Simba ni timu ambayo inaheshimu sana. Inaheshimu sana sana washabiki wake. Ila inaheshimu sana sana uongozi wake. Ukitoka nje na Simba, ndugu yangu, utapauka. Ukataa Simba, umekataa maisha. Na sisi tunawaambia Yanga, kama kweli wenyewe wanajua mpira, kesho akae juu. Niko pale.
Eh?
Niko pale.
Kwa nataka kuniambia kwamba umekaa hushuki au vipi?
Niko pale niite. Niko Nashuka ndapi kaka?
Eh?
Anashusha nani kaka? Na mzawa. Mimi na mzawa kaka. Eh? Tu kama wazungu. Wazungu wanaamini vya kwao. Mzungu aamini ambacho anachokiamini. Tuache uoga. Ukiwa Tanzania amini cha kwako. Kwamba mimi nina buku, naamini cha kwangu. Simba anaamini cha kwake, kamchukua Mgunda kwamba kuanzia leo timu hiyo hapo.
Tuzungumze kidogo sasa. Kwenye show za Simba mashabiki wanaonekana si wengi sana kuja kujaza uwanja. Nadhani kitu gani ambacho kinawachagiza?
TV ni nyingi sasa hivi.
Okay, sawa.
Mapato yanakuwa machache ya timu.
Maiko wazi. TV ni nyingi. TV ni nyingi, game kubwa zinafahamika zinajaa. Na hiyo haina wazi. Alafu leo unajua leo ni Jumapili, watu waenda makazini kesho na TV ziko nyingi na Simba ndo watu wa kwanza wanaopenda timu yao.
Sawa.
Hii haina shida.
Issa, hii performance ya Moses Phiri unaifananisha na nani? Maana huyu jamaa anaonekana ni nuksi, kila mechi anatupia.
Kama saluti. Hakuna zaidi ya saluti. Upigwi saluti kama sio kitengo. Ndio maana hakufanya hivi. Atakuweka tu. Phiri ukimuona ni kama mzito. Ila akiomba pasi kama karatasi. Ilete hapa. Ilete mali hapa.
Iweke.
Iweke. Phiri wewe.
Saluti si zinapigwa hata na kolokoloni huko.
Saluti ni mtu ambaye anajua maana ya saluti.
Basi.